Yeye ukiwa nazo nguvu, yeye ndiye msaada pekee katika maisha yetu. Alisema hatatuacha sisi pekee yetu, na wito wenu usiwe bure mkiwa ndani ya Yesu, wala mtu awaye yote asiudharau ujana wenu, iwe ni kielelezo kwa vijana wengine, isiwe kwenu sababu ya kutukanwa Bwana Yesu. Kijana, angalia sana.
Wengine wanasubiria, wanafikiri uzeeni ndio atatumika vizuri, lakini ukiwa bado unazo nguvu, una uwezo wa kwenda mbali sana kwa ajili ya utumishi huu. Jina la Bwana libarikiwe.
Nimeanza kwa ushauri kwenu ndugu vijana, mjitunze, mjilindeni wote, mumuombe sana Mungu awape uvumilivu, msije kushawishika na kumsahau Mungu, maana wengi walikuwepo maechigi na mamisi walikubali kushawishika, sasa wameathirika, wengine wameshazikwa, wengine wanauguzwa, waliokosa uvumilivu sasa wana maumivu. Kijana, angalia sana.
Nasema ya kwamba hakuna watu ambao Mungu anajivunia kama vijana wenye nguvu.
Usikubali ukadanganywa tena ukachanganywa na mipango ya adui, mwisho ukarudi nyuma. Mpingeni huyo shetani, maana atawakimbia, kisha mkaribie Mungu naye tawakaribie wote.
Ya ndugu yangu, ni furaha ya ajabu. Nasema ya kwamba usikubali Yesu akupite, wala Roho wa Bwana akuache. Haleluya.
Usikubali, usikubali, usikubali Yesu akupite. Usikubali, usikubali, usikubali Yesu akupite. Usikubali mama, usikubali baba, usikubali kijana, Yesu akupite. Usikubali, usikubali, usikubali Yesu akupite. Wewe mama umedanganywa, eti wewe ni mzuri sana, ndugu umekubali, sasa una maumivu. Nawe dada ulidanganywa, eti wewe ni mrembo sana, ndugu umekubali, wazazi wanayo hasara. Ewe kaka umedanganywa, eti wewe ni mzuri sana, ndugu umekubali, sasa una maumivu. Yule baba alidanganywa kwamba yeye ni mzuri sana, naye amekubali, ndugu ana maumivu. Nasema usikubali, ewe mama usikubali, nasema usikubali, Roho wa Bwana akuache. Usikubali, usikubali, usikubali Yesu akupite. Usikubali, usikubali, usikubali Yesu akupite. Usikubali, usikubali, Mambo mengi nawe umekubali, sasa unayo hasara. Pale Yesu anapopita.